Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala Muhammad ibn Abdullah Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuambia katika Suratul Qalam aya 4, Allah anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia njema. Allah al-Khaliq, Allah muumba wa ardhi wa mbingu. Allah ndio aliyeumba aljanna, ndio aliyeumba nar, aliyeumba unavyovijua na usivyovijua katika viumbe vyote hivyo. Hivi tukizungumza mathalan katika binadamu na hayawani na majini wowote watakaokuwa, tukija katika binadamu wote toke kuumbwa Adam mpaka yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia njema, na bila shaka una tabia njema kabisa. Naam, ziko tabia nzuri. Huyu ni mkarimu, huyu ni mstahimilivu, huyu ni mcheshi, huyu ana bashasha, huyu ana subra. Tabia ni nyingi nzuri. Utakapozikusanya tabia zote nzuri, amepewa mtu mmoja tu, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwani Mwenyezi Mungu amwambia wa innaka, na hakika wewe, la ala khuluqin adhim, una tabia njema, na bila shaka una tabia njema kabisa. Mmoja katika masahaba alikuja Madina kuja kuuliza baadhi ya mambo, akaenda kwa Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, mke wa Mtume Aisha As-Siddiqa bintu As-Siddiq, akamwambia ya Ummul Mu'minin, ewe mama wa waumini, ambiini an khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nieleze, nifahamishe tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akajibu Aisha radhiyallahu anha akajibu, alasta taqra'u alquran, wewe huisomi Quran? Yule bwana akasema qultu bala, naisoma. Qalat fa inna khuluqa nabiyillahi sallallahu alayhi wasallam kana alquran. Allahumma salli wa sallim alayhi. Amwambia basi tabia ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, akhlaq zake, tabia zake ilikuwa ni Quran.
Yaliyoamrishwa anayatenda, yaliyokatazwa anayawacha. Amejipamba, amepambwa mtume wetu na Qur'an. Katika riwaya nyingine mtu alimuuliza Ummul Mu'minin, amwambia nieleze tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia huyo kijana, ama taqra'u alquran, huisomi Quran? Qala Allah, aapa sema naisoma. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, amwambia wewe unapoisoma Quran waisoma aya inayosema wa innaka la'ala khuluqin adhim, khuluqu Muhammadin alquran, kana khuluquhu alquran yarda liridah wa yaskhat lisakhatihi. Kila chenye kumridhisha Allah yeye anaridhika nacho, kila ambacho kinamuudhi Allah, asichokipenda Allah naye hakipendi. Adabu zote za Mtume Muhammad zilikuwa zikifuatamana, kilugha ya kileo zinakwenda sambamba na Qur'an. Bali kwengine Mtume asema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu ndio aliyenifunza adabu. Tayari Mwenyezi Mungu sio tu kumfunza, amemuumba kwazo hizo tabia nzuri. Mwingine anatuambia ma raaitu ahsana khuluqan min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijaona mtu aliyekuwa na tabia nzuri kama tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tabia, si ukarimu, si uchamungu. Sheikh, kimaumbile mwanadamu anapenda kusifiwa kimaumbile, na kila mwanadamu huyu anaposifiwa na aliye na cheo fulani, basi yeye huzidi ile furaha. Mathalan, mtoto anaposifiwa na babake, mashallah, mwanangu amfaulu, yule mtoto afurahi. Inapotokea mtu wa kawaida akisifiwa na waziri, anaposifiwa na rais au na mfalme, huwaje? Sasa tukwambia, inapotokea kiumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasifiwa na Allah jalla jalaluhu, akimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, una tabia njema kabisa. Hakuna mwenye mfano wa tabia njema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anavyoifuata Qur'ani, tabia yake, amran wa nahyan, maamrisho anayafuata, makatazo anayaepuka. Alikuwa na haya ya ajabu Mtume Muhammad. Bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam atuambia albir husnul khuluq, wema jema ni husnul khuluq, ni tabia nzuri. Na katika dua alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Katika riwaya nyingine akisema Allahumma kama hassanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Rabbi, kama vile ulivyoniumba vizuri mimi, basi pia jalia na tabia yangu iwe nzuri. Rasulullah yuwaomba. Wewe ushawahi kuomba? Sasa ndio tukwambia wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo. Anza na dua. Ina faida gani kuwa mtu mathalan ana uso mzuri, chembelecho chenyewe a good figure, lakini tabia yake ni mbaya, mbovu? Haina faida. Lakini inapokuwa tabia na umbo, basi sema alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika masahaba anaitwa Al-Aswad, asema nilimuuliza Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa akifanya nini nyumbani? Isikize vizuri alhabib hii, wengi wetu hatufuati, kwa sababu wengi wetu twajua kuwa dini ni swala, saumu, kutoa zaka. Huyu ni Rasulullah aliyekuwa akiswali usiku mpaka maguu yake yanavimba, aliyekuwa anaposikia Qur'ani Rasulullah yuwalia. Aisha anaulizwa, Rasulullah alikuwa vipi nyumbani? Asema kana yakunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salah yatawadda wa yukhrij ila as-salah. Alikuwa yuko katika kuwahudumia watu wake, zile huduma za nyumbani alikuwa akizifanya. Fa idha hadarat as-salah, unapofika wakati wa salah, kumeshaadhiniwa tena hapo, yatawadda wa yakhruj ila salah, anatawadha halafu anatoka kwenda kwenye sala, anakwenda masjid. Tumekariri zaidi ya mara moja, sunna ni kutawadha nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine tuambiwa alikuwa akiishona nguo yake mpasuka, kiatu akikishona chake. Mtume alikuwa na tabia, yoyote anayemwita haangalii nani aliyeniita, jawabu yake haraka ni labbaik, na kuitikia labbaik. Mtume huyo Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Aisha asema ma daahu ahadun min as-sahaba, hakuna yoyote aliyemwita mtume katika masahaba, wala min ahli baitihi, wala yoyote katika watu wa nyumbani kwake, illa qala labbaik. Walidhalika qala Allahu ta'ala, hivyo basi Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakuna tabia yoyote nzuri ila Mtume Muhammad alikuwa nayo. Twaziangalia ibada, ibada twazungumza sala, saum, zaka au sadaqa na haji. Hizi zote za kufundisha tabia njema, bali zinakukataza kufanya maovu na mabaya.
Mwenyezi Mungu katika Suratul Ankabut asema aya 45, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi ssalah inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma ulioletewa wahi uliofunuliwa katika kitabu hichi ulicholetewa, yani Alquran. Wa aqimi salah, nasimamisha sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala, bila shaka sala inazuilia mambo machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, na kwa yakini kumdhukuru Mwenyezi Mungu lilimo ndani ya sala ni jambo kubwa kabisa la kumzuilia mtu na mabaya, na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala, bila shaka sala inazuilia mambo machafu na maovu. Asaum, kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam yutuambia, man lam yada' qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah, asiyeacha, asiyejiepusha na maneno ya uongo, maneno ya uzushi, maneno mabaya na kuyafanyia kazi, yani matendo mabaya, basi Allah hana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hivyo utamwona mtu anapofunga hapendi kuzungumza maneno machafu, hapendi kutenda matendo maovu, mabaya, maasi. Saum ni kinga. Bali katika vijana, Mtume alipokuwa na uhusia, aliposema ya ma'shara shabab man istata'a minkum an yatazawwaj falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ndoa inamfanya mtu yale maovu ambayo angeyafanya yanamzuilia. Ikiwa huwezi kuoa, funga. Funga ni kinga, inakuzuilia yale maovu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.